Mashabiki wa Young African, huyu ni Godi Yanga amezungumza baada ya mechi kumalizika na kukubali kupokea kichapo kutoka kwa Al Hilal katika mchezo wa makundi klabu bingwa barani Afrika. Hii ni YPDSI International TV, ripoti kutoka Dar es Salaam. Sikilize namna ambavyo ameongea kwa uchungu mkubwa sana.
Imeonekana. Kwani hujaona gusa moja hatujaenda kwao? Tumeenda kwao lakini haijakubali. Next time itakubali biidhnillah.
Shida labda ilikuwa wapi mpaka kuweza kuruhusu goli hizi zote mbili?
Hakuna shida, tumecheza vizuri lakini bahati haikuwa kwetu, ndio hicho nadhani.
Umeanza kukosa adabu eh?
Labda sababu ya kocha huyu na muda mchache na kuondoka kwa Miguel Gamondi inaweza kuwa sababu.
Sio sababu, tutajipanga tukiwa vizuri mwanangu. Tutajipanga.
Mechi ya tatu mfululizo hii Yanga inapoteza.
Ya nne tutashinda biidhnillah, niamini mimi.
Mechi ya nne ugenini lakini.
Tutashinda kaka, tushazoea kushinda ugenini sisi. Ehe. Tushazoea kushinda ugenini. Tushazoea kushinda ugenini insha Allah. Tutashinda tukiwa bora. Amin, amin.
Godi, mnapoteza mchezo wa tatu mfululizo, unadhani shida iko wapi?
Hakuna shida, mpira tu.
Haiumizi, nani kwambia inaumiza shehe? Mbona lazimisha?
Hakuna shida, mpira tu.
Hainiumizi.
Mabao mawili leo, mchezo wa kwanza mnapoteza alama tatu, lakini kwa mabao ya kutosha mawili, unadhani mtarudi mkiwa imara zaidi?
Tutaenda kuwafunga kwao kaka, tutafunga kwao.
Sisi tuna timu imara sana. Imetokea kutokea, lakini ni football.
Tutawafunga kwao kaka, tutawafunga kwao, tutafunga kwao, tutafunga kwao.
Tusimame kwa ajili ya nini? Sisi tunaenda kwa wachezaji wetu. Sisi tumepoteza matokeo, tuna matokeo mabaya. Matokeo mabaya mechi ya tatu mfululizo, lakini katika mashindano mawili tofauti. Michezo miwili imepotezwa kwenye ligi kuu. Kwenye ligi bado nafasi yetu champion iko pale pale, lakini hatua hii ya makundi ambayo tumepoteza mchezo wa kwanza haimaanishi kwamba tayari hatuna nafasi ya kucheza robo finali. Hiyo itakuwa sio kweli. Hata national team ya Tanzania hapa Taifa Stars, mchezo wa kwanza alicheza na Ethiopia, hakuna Mtanzania ambaye alijua kwamba tutafuzu AFCON. Watanzania wote tuliondoka tukiamini kwamba tulicheza na Ethiopia timu dhaifu, timu haiwezi kuja kupata matokeo, lakini walikuja wakafanya wonders baada ya kukaa chini na kutungamana na kujua wapi wamekosea, wapi wamepatia, wapi waboreshe, wakaboresha. Alhamdulillah, timu ya Taifa Stars ikafuzu. Kwa hiyo mimi naamini kwa mtu wote wa mpira ambaye anaamini kuna matokeo ya mpira mazuri, kuna matokeo ya mpira mabaya, hili anapaswa kulipokea, wala sio mageni haya matokeo unayoyaona kwa mgeni, labda kwa mgeni wa mpira, lakini kwa sisi ambao kwenye mpira tuko kwa muda mrefu. Juzi tu tunaona Manchester City amepoteza mchezo wa tano mfululizo, wa tano mfululizo. Kwa hiyo kwenye football, kama umeamua kupenda mpira, jiandae kupokea matokeo ya aina yoyote katika uwanja wa aina yoyote. Kwa hiyo si tuwapongeze wachezaji wetu, lakini kubwa mimi niwapongeze mashabiki wenzangu. Mashabiki wa Yanga tulikuwa hatuna tabia ya kujitokeza uwanjani kwa wingi katika hizi mechi za awali ambazo sio big match sana, washabiki huwa wanajinyima kuja uwanjani, lakini huu ni mchezo wa kwanza wa makundi. Mashabiki tumefanya kile ambacho tulipaswa kufanya, tumekuja kwa wingi, tumekuja kuwapa support wachezaji wetu, lakini hii disappoint ya kupoteza mchezo wala isitufanye tukavunjika moyo kutokurudi kiwanjani. Turudi uwanjani, tuendelee kuwapa wachezaji wetu nguvu, tuendelee kuwa support wachezaji wetu. Hawa ndio ambao wanatupa furaha. Kwa hiyo kama leo wametupa huzuni, basi tuendelee kuwa support ili watugee tena furaha kwa mara nyingine.